Chai, ukape mkate, ukape utandike, hujui. Unapweteka na baraka za nyumbani, toka hapo. Hata mkinyamaza, toka. Hata unyamaza. Tumepoteza ndoa watoto wetu mara ngapi? Anakwenda kuolewa na kwa uvivu. Na vile unafikiri makucha marefu yatakusaidia? Na waulizeni basi. Jamani, mimi nawauliza, hivi makucha marefu na rangi yatahudumisha ndoa? Jamani, tunapeana dozi hata sisi wa Kristo. Mnanisikia? Legula legula tu, kazi hamna, legula legula. Alafu mchungaji karibu tuombe, nini mpenzi gani? Nimpeleke wapi huyo mpenzi? Si ni hasara tu. Cha kwanza meneja, saidia wazazi kwenye miradi, toa jasho, toa jasho. Hii ni kanuni ya upendo wa mafanikio. Hii ni kanuni. Tumefika mahali niwaambie hivi, tumetukana mno sisi tunaozunguka zunguka kuhubiri. Unahubiri mahali pengine watu wanakuambia unataka niokoke niwe masikini. Yaani mpaka unapata kichefuchefu, unaona nahubiri watu wawe masikini au ni masikini wa roho? Umasikini unaotajwa na Biblia, heri masikini wa nini? Wa roho, sio wa hela. Nende mkasome vizuri. Heri masikini wa, maana yake kujiepusha na mambo ya dunia yasiyompendeza nayo. Umasikini wetu uko pale, sio hela. Pambana mama yangu, pambana mama yangu, pambana baba. Ukiona mambo inawaka moto, hautateketea, utatoka moto, utakwepa moto. Na mimi na mchungaji Magashi kwa semina hii tunatamka mtoke kwenye hayo mambo, mtoke. Ubarikiwe mama yangu ninayempenda, mtoke, mtoke wa baba. Vijana acheni uzembe. Mtu anakuwa mzembe kwa mambo ya kazi, anakuwa mzembe na mambo ya roho. Na mwingine anakuwa na bidii kwenye mambo ya roho, mzembe kwa kazi. Utaathirika tu. Sikiliza, haya yote mawili ni ya muhimu. Ni ya nini wapendwa? Ni ya nini wapendwa? Ya rohoni na ya wapi? Moja likiteleza litamwathiri mwingine. Kwa hiyo imani yenye upendo, nikupe jambo la 10, Mathayo sura ya 25. Mathayo sura ya 25. Mathayo sura ya 25. Mathayo sura ya 25. Imani yenye upendo humuhimiza mcha Mungu kumtumikia Bwana kwa talanta yake. Humuhimiza. Hiyo imani huleta msukumo na himizo ndani la kuendelea kumtumikia Bwana kupitia talenti yako. Mathayo sura ya 25. Kuna mtu amsomaji hapa leo? Haya, Mathayo 25, hebu soma mstari wa 24 hadi 30, karibu.
Neno la Mungu linasema, akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, nakusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini Atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Sikiliza kanisa la Bwana, ni nini nawakumbusha? Imani ya Mkristo ina huduma nyumbani mwa Bwana. Imani ya Mkristo ina huduma nyumbani mwa Bwana. Naomba uwe na macho haya. Bwana ameleta msukumo tukukumbushe imani uliyoipokea ya Yesu Kristo. Hatujaitwa na Bwana kupata mateso, kutuharibu, kutuumiza. Bwana ametuita wewe na mimi, sio kutufanya tudharaulike, sio kutufanya tuwe watu wa ovyo ovyo. Mama, tambua hii nafasi, karama ya Yesu Kristo ya kufa msalabani akiwa mchukuzi wa dhambi zetu, aliyabeba haya mambo yote, na neema yake baada ya ufufuo na ushindi akaachilia hii neema inayoitwa kitalanta kama kipawa cha mcha Mungu, nguvu ya mcha Mungu. Roho Mtakatifu akaachiliwa ili aje kwenye kanisa, ili wababa na wamama tutokeze tukiwa salama, hatuko peke yetu. Nguvu ya Mungu iko pamoja na wasafiri wa Mungu ili wapate kufanya mambo sio madogo madogo, wafanye mambo makubwa. Uko hapa umepewa neema, uko hapa umepewa talanta. Acha kuchimbia talanta, acha kufukia talanta, acha kuidhinisha talanta, acha, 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 acha wewe, acha, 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 acha mzimu, acha mzimu. Shetani toka kwenye talanta za watu. Shetani anaenda kwenye talanta yako anaikanyaga. Barikiwa watu wa Mungu. Mpo hapo? Wengine mnatazama wanaokuja, mimi nakuuliza upo hapa au haupo? Upo hapo? Wazee wangu jamani, Nairobi na wenzako, hii ni talanta nzuri uliyoionyesha na itachipusha watu humu ndani, itachipusha watu, itachipusha watu, itachipusha. Sadaka ya mcha Mungu lazima ilete katoto, katoto nyuma, katoto nyuma, kwa damu ya Yesu. Mama asante. Na uzee unaleta sadaka. Mama ubarikiwe, nenda zako kwa amani. Haleluya, kanisa la Bwana. Narudia tena, angalieni kabisa kile Mungu amekifanya msalabani. Alipopaa aliachia. Hatuko peke yetu. Wale wengine kuna washirika wengine mahali pengine wakishindwa kula, labda siiti kushindwa kula, kutoka kuchaguliwa kwa jambo fulani, eti na mwana anarudi na nyuma. Jamani, sikiliza, karama, talanta sio kwamba nina talanta ya kuwa mzee wa kanisa au pastor. Sikiliza, talanta ni kitu kingine, si unanielewa? Hicho ni cheo, hilo ni kiti unalopewa kuwa pastor, ni kiti la kukaa, watakuja watu yani kusema ni kiti pale. Ninaweza kuwa bishop lakini sina kipawa. Mko hapo au hampo hapo? Halafu mtu unakuwa mkanyagaji wa watu, kipawa dunia, wewe unaangalia, unapiga na nduru wakati huku wanateketea. Wewe unakanyaga miguu ya watu. Wewe makali, wewe makali, tunasimama na talanta yako, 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 tunasimama na talanta yako. Simama, sikilizeni watu wa Mungu, majira haya siyo majira ya kutembea. Saa ya kukimbia sio ya kufanya nini? Sio ya kutembea. Saa ya kukimbia sio ya kufanya nini? Sio ya kutembea.
Mpaka anaenda kufa vibaya. Wanaachiwa kaburi na wazee wa kanisa na Wakristo wanaosimamia mazishi. Tutafanyaje sasa hapa risala? Wanaanza kukumba risala. Nadhani kuna siku moja aliendaka kanisani, wanamrudia nyama, mpagani wa kutupwa. Tunataka shuhuda za washindi waaminifu, shuhuda za washindi waaminifu, shuhuda za washindi waaminifu, shuhuda za washindi waaminifu. Kwa kweli aliingia ibada ile ya mwisho akafa na kufa wapi? Ulitega mgongo ibada, ulitazama yanayoonekana. Kuna haya yasiyoonekana yana thawabu kubwa. Itika amen. Yesu anatoa mfano, mmoja anampa talanta ngapi? Sema kwa sauti, ngapi? Sema kwa sauti jamani, mnitie moyo na mimi. Ngapi? Nyosha mkono, ngapi? Mwingine akapewa ngapi? Mwingine akapewa ngapi? Wote wakaacha hapo. Hapo kwenye vipawa na karama hakuna kikubwa wala kidogo. Hili ulielewe, hilo ulielewe, iwe moja, iwe mbili, iwe ngapi, hamna mwenye zaidi. Maana hapo natajwa ni uwezo. Fuso na sehemu tena, si yote ni magari, kila mmoja anabeba nini? Mzigo wake.